Inavyoonekana sasa hivi wafanyabiashara kama wako huru sana kujiamulia kupanga bei wanavyotaka. Maana kutoka 2888 mpaka 3500 nadhani difference ni kubwa, kwa sababu mzigo mkubwa tayari umeshabebwa, mzigo wa usafirishaji kutoka shambani mpaka kufika sokoni, mzigo wa pembejeo tayari mkulima alishaubeba kule. Huyu anayetoa soko kuu la Arusha au anatoa soko kuu la Majengo anakwenda kupeleka dukani kuuza rejareja, kwa nini gepu limekuwa kubwa? Mimi naona hapa kuna kazi ya serikali ya kufanya ya kusimamia mfumuko wa bei na sio kuacha tu bei iwe ni ya kiholela kwenye maeneo mbalimbali. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ukiangalia hii taarifa yenyewe ambayo imetolewa kwenye website ya Wizara ya Kilimo, unaona kabisa inawatia moyo wafanyabiashara kuendelea kuuza bidhaa bei juu. Ukiangalia mfano taarifa yao hii ya tarehe 2 mpaka 6 Januari mwaka 2023, kwa upande wa mkoa wa Dodoma wanatuambia kwamba mchele unauzwa shilingi 2000, ulikuwa unauzwa shilingi 3400 kwa maana ya rejareja, lakini muhusika kule amenunua kwa 2775, kwa hiyo kuna ongezeko kama la 625. Upande wa Arusha pia ukiangalia ni shilingi 4000, lakini yeye amenunua bei ya jumla 2900, kwa hiyo kuna ongezeko kama 1100. Lakini kibaya zaidi ukiangalia mkoa wa Kilimanjaro, Wizara ya Kilimo yenyewe inatuambia kwamba bei ya mchele sasa hivi kwa bei ya jumla ni shilingi 3500. Sasa nikawa najiuliza, Mheshimiwa Spika, kama pale Arusha naweza nikanunua mchele kwa bei ya jumla kwa bei ya shilingi 2775, inakuwaje Kilimanjaro nanunua kwa 3500? Ni rahisi sana kwa mwananchi kupanda daladala pale kutoka pale Kilimanjaro akalipa nauli 5000 akafika Arusha akanunua mchele akarudi Kilimanjaro akatumia shilingi 10,000. Lakini ukiangalia gharama ambayo imeongezeka hapa sio chini ya shilingi 500 na zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa japokuwa serikali imejificha kwenye vita vya Ukraine, imejificha kwenye uviko, mabadiliko ya tabia nchi, lakini bado kuna kazi ya kufanya ili kuondoa mfumuko wa bei kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, naomba serikali yetu iwaangalie wananchi hao kwa jicho la huruma. Manunguniko ni mengi, vilio ni vingi. Na kinachonisikitisha mimi, hii hela wala hapati mkulima, kwa sababu kama katika hali ya kawaida, Mheshimiwa Spika, kama katika hali ya kawaida nikienda kwenye bei ya jumla ni 2950. Sasa hebu niambie, hii analipa mfanyabiashara yule wa jumla, je, ndio fedha ambayo anapata kweli mkulima wa kawaida?
Mheshimiwa Gambo, Mheshimiwa Waziri umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja Mheshimiwa Spika, pamoja na mchango mzuri anaotoa Mheshimiwa mbunge,
Ni kwa jambo gani ili nijielekeze vizuri? Ni taarifa, utaratibu ama
nampa taarifa.
Endelea.
Nilitaka nimpe taarifa kwamba moja, serikali haijajificha kwenye anachosema Ukraine wala uviko wala tabia nchi. Nimpe taarifa kwamba haya mambo ya Ukraine na mambo ya uviko ni halisia, yaani si kisingizio. Haya ni mambo halisia, na serikali imechukua hatua ambazo kwa East Africa na SADC hamna nchi imechukua hatua hizo za kutoa bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kupunguza gharama. Ndio maana unaona hata nchi majirani wanakimbilia kuchukua hivi vitu kutoka katika nchi yetu, bilioni 100 kila mwezi. Na si hapo tu, serikali ikaondoa kodi na tozo zote kwenye mafuta ya kula, kwenye wheat flour, na ikachukua nusu ya bei ya kila mfuko wa mbolea. Mheshimiwa Spika, ukitaka kufanya tathmini halisia, ondoa hii gharama ambayo imechangiwa, uone hizi bei zingekuwa wapi, kwa sababu tusiongelee tu bei iliyopo tukaona hamna kilichofanyika. Tuweke, tunapofanya simulation hizo, weka kama isingekuwepo hiyo bei, uichukulie ile bei ambayo ingetrend. Ndio maana bei za hizi bidhaa ndio ziko juu, lakini kwa sababu dunia nzima ziko juu, Kwa Tanzania ziko chini ukilinganisha na nchi za East Africa na za SADC, lakini hata maisha hayo fuatilieni kwa nchi zingine za Ulaya na za Marekani, kote kule kumebadilika, kumeenda tofauti. Kwa hiyo mimi nilitaka nitoe taarifa pamoja na kwamba tuna jitihada zingine tunaendelea kuchukua. Ukiona jitihada ambazo zimechukuliwa na kilimo na zilizochukuliwa na viwanda na biashara, jitihada zinaendelea, lakini lazima tu recognize jitihada ambazo zimeshafanyika, na serikali iko macho sana kwenye haya mambo na inaendelea kuchukua hatua.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, mimi siipokei kwa sababu ni wajibu wake kuitetea, ni wajibu wake kuitetea serikali. Kwa hiyo mimi naomba nisipokee na nimpongeze kwa kazi yake nzuri ya kuitetea serikali. Mheshimiwa Spika, mimi nitampa mfano mmoja tu. Mwaka 2022 mwishoni, kwa mujibu wa taarifa ya serikali, ilikuwa inaonekana mchele ni shilingi 2090. Na nikisema 2090, Mheshimiwa Spika, sizungumzii shambani, nazungumzia mkulima ameshalima, serikali imesubsidize mbolea zote zimeshaingizwa, mkulima ameshauza, dalali amechukua, amepeleka sokoni Dar es Salaam, amepeleka sokoni Arusha, amepeleka sokoni Dodoma. Lakini leo mtu ambaye amenunua kwa 2090 anakuja kuuza kwa 3500. Sasa pale uviko unaingiaje? Pale vita ya Ukraine inaingiaje? Kuna mahali unaweza ukaona kuna mahali serikali imesubsidize, ndio maana tukafikia kuwa na 2000 pengine na 90. Tunasema baada ya hapo sasa, mbona huko hamuangalii kwa wananchi tunapoendelea, watu wanaamua kujiuzia tu wanavyotaka. Na Mheshimiwa Spika, mimi nachoomba serikali, ili jambo la mfumuko wa bei sio jambo jepesi. Sisi wote tunatokana na serikali hii na chama chenye serikali hii, lakini tunao wajibu wa kuwasemea wananchi, sio kutetea kila siku. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha, Viwanda na serikali kwa ujumla watusaidie kwenda kufanya utafiti na kuangalia kama kuna mahali kokote wafanyabiashara wanaongeza gharama, waende wakasimamie. Tumeona huko maeneo ya nyuma wafanyabiashara walikuwa wakisikia tu mwezi wa Ramadhani umekaribia, walikuwa wanapandisha sukari. Serikali ilikuwa inaingia kila mahali kwenye masoko na maeneo yote, bei ilikuwa inakuwa stable. Sasa hivi kigumizi cha nini? Tunaacha watu wajifanyie wanavyotaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30, malizia.
kwenye kumalizia, naona muda hoja yangu pia utakuwepo, lakini mimi ombi langu kwa serikali, tuangalie uwezekano wa kutoa kipaumbele kwenye mfumuko wa bei. Ili jambo ni jambo kubwa na lina maslahi mapana kwa nchi yetu.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu naamini upande wa serikali mtapata fursa ya kuchangia, itakuwa ni vizuri kuliweka vizuri jambo hili kama alivyolisema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa maana ya kwamba kama bei ni zile baada ya serikali kuwa imewekeza fedha kiasi fulani, bei zingekuwaje kama serikali ingekuwa haijaweka pesa yake, ili mwananchi apate picha ya mchango wa serikali kwenye hicho ambacho Mheshimiwa mbunge alikuwa anakichangia.